Jioni hii ya leo. Na kwenye Swalakuu ni Jada ambaye angependa usaidizi hapa. Anasema kwamba yeye ni juzi ndiye amekuja kugundua kwamba kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya babake mzazi na mume wake. Ehe. Apparently baba na mume walikuja wakakopeshana pesa. Mume wake sasa alipatia baba ya msichana pesa fulani. Ikawa sasa unajua wamekuwa ni uhusiano wamekuwepo nayo, son in law na husband pale. Akagundua kumbe kumekuwa na mvutano kwa muda mrefu. Kuna pesa baba alipatiwa, lakini baba hajaregesha, na baba kidogo pesa zinamchenga. Hasa mme ikawa sasa mme sasa angevumilia tena, angenyamazia tena, ni kumweka mke wake chini akamwambia, by the way, cheki hapa eh, budako kuna doni nilimpatia na amekuwa akinichenga, hataki kunilipa hiyo chapa. Hebu ambie budako alilipe hiyo pesa. Sasa yule wakidem msichana mwenyewe anashangaa sasa hii ni mambo gani? Mimi hata mkiombana hizo pesa nilikuwa ati au kuwa, lakini huu ni baba yako. Mwambie aheshimu ndoa yetu, mwambie babako arudishe pesa zangu. Yeye anasema sasa mume wake anamuingisha kwa mkataba ambao hata yeye hakuwepo. Mkataba yeye mwenyewe hata yeye mwenyewe kwa kweli haelewi kabisa. So anashangaa kweli atafanyeje, hafanyeje, what do you do kwa situation kama hii mwenzangu? Walikopeshana pesa mahali walikopeshana, all of a sudden kimeumana, wewe unaingizwa ndani kama the third party. Hukuwa wakiitishana hiyo pesa, hujui sasa uanze vipi, uende wapi. Hebu nipe ujumbe wako. Kumbuka mmoja ni babako na mwingine ni mume wako hapa, msikilizaji. Naomba nipe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Hiyo simu naomba unipigie kwa 072